Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu linasema kutoka utumwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulisoma kwenye Kutoka sura ya 6 mstari wa 5 mpaka ule wa 8. Takusomea mstari wa 5. Tusomee Kutoka sura ya 6 mstari wa 5.
Na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu.
Anasema, na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ambao Wamisri wanawatumikisha. Wana wa Israeli, nilikwambia jana, Wamisri walikuwa wanawatumikisha. Mungu akaamua kumtuma Musa aende akawatoe wana wa Israeli Misri ili waende wakamtumikie Mungu. Yaani muda wote miaka 430 wakiwa Misri walikuwa hawajaanza kumtumikia Mungu aliye hai. Walikuwa wanatumikishwa, walikuwa utumwani kwa miaka 430. Nikakwambia jana kwamba kuna watu wako mahali hapa wana miaka 25, wana miaka 23, wana miaka 30, wana miaka 40, wana miaka 60, wana miaka 70, lakini bado wako utumwani, hawajaanza kumtumikia Bwana. Inawezekana kabisa uko kwenye ofisi nzuri, iko na tiles, iko na AC nzuri, lakini bado uko utumwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli wako Misri walikuwa wanakula manyama manini. Ndio maana wakati wako jangwani kule wanamwambia Musa, kwa nini umetutoa kwa nini umetutoa Misri? Si ungeturudisha tukaenda tukala ya zile nyama za kule. Wanamwambia Musa awarudishe, awarudishe utumwani. Yaani wanakumbuka zile nyama, masufuria ya nyama ambayo walikuwa nayo. Ukisoma Kutoka utaelewa kwa mapana zaidi historia ya wana wa Israeli waliotolewa Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa sehemu unaona ni nzuri kabisa, lakini kumbe uko utumwani. Nikakupa na historia ya kwangu kwamba nilikuwa nafanya biashara, biashara ikafilisika. Nilikuwa nimepata kazi kwenye duka, duka likafilisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yote hayo ni kwa sababu unakuwa uko sehemu gani? Unakuwa uko utumwani. Sio sehemu ambayo Mungu ametaka niwepo. Nahangaika na mtoto, nahangaika na zurura na mtoto mtaani, nafanya biashara, sipati matokeo yoyote, sioni maendeleo yoyote, sina amani, sina lolote nalopata, mpaka nilipokuja kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ndipo ambapo alinifungua akaniambia ya kwamba Beatrice, nimekuita unitumikie. Akanitoa utumwani na kunileta nimtumikie Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wengine wako mahali hapa, tunazungumza na wewe ambaye uko hapa. Inawezekana upo unafanya kazi mgodini, lakini uko utumwani. Ni kwa sababu tu unaona kwamba napokea milioni za pesa, napokea mapesa mengi, lakini kiukweli kabisa, kiuhalisia bado hujakutana na Bwana ukajua una vitu gani Mungu ameweka ndani yako na vinatakiwa vipelekwe sehemu gani. Yaani hujaanza kumtumikia Mungu aliye hai, bado unatumikia watu wengine, bado unatumikia mambo mengine. Ndio kama wana wa Israeli, watu walikuwa ni wengi kweli kweli, lilikuwa ni taifa. Haleluya. Tunapozungumza wana wa Israeli ilikuwa ni taifa liko Misri, linatumikia sehemu nyingine, na Bwana anataka wakamtumikie yeye. Mle kulikuwa kuna mainjinia, mle kulikuwa kuna wafanyakazi, mle kulikuwa kuna wafanyabiashara, mle kulikuwa kuna watumishi wa Mungu, kulikuwa kuna watu mbalimbali ambao Mungu alitaka wakatumikie taifa lake ambalo ndilo alilokuwa analitaka yeye wakalitumikie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana uko hapa unaona mbona niko tu kwenye ofisi nzuri, napokea pesa nzuri, itakuwa ni Mungu ametaka niwe hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikakutolea mifano ya watu wachache mahali hapa. Nikakutolea mfano kwamba sio sehemu ambayo Mungu ametaka uwepo. Mtumishi alikuwa ameajiriwa huyu hapa. Mungu akamwambia kuanzia leo nimesema resign. Akaresign ndani ya masaa machache, yani usiku kuamka asubuhi anamwambia Mungu, nenda resign, nataka unitumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anafanya biashara, Mungu akamwambia acha hiyo biashara, nimekuita unitumikie mimi. Akafunga biashara. Ungekuwa ni wewe ungesema Mungu nitaishije? Sio kwamba alikuwa na hela benki, sio kwamba alikuwa na mamilioni ya pesa benki, yupo na mtoto, lakini ndio Mungu akamwambia, nasema acha kazi, funga na biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikakwambia kabisa, Mungu anataka kuangalia moyo wako. Mungu anataka kuangalia imani yako.
Unapoamua kumtumikia Bwana, usianze kuangalia mazingira na kuanza kusema na Mungu. Mungu, unajua mimi napita kwenye hali ngumu. Mungu, unajua mimi napita kwenye situation mbaya. Haleluya. Utajikuta unabaki utumwani kwa sababu ya kuangalia condition za kwako, kwa sababu ya kuangalia situation za kwako, kwamba watoto wangu wataishije, maisha yatakuwaje, nikiondoka hapa itakuwaje kuwaje. Haleluya. Mungu ameshakupa vitu kwenye maono. Mungu ameshakupa vitu kwenye ndoto ya kwamba nimekuita uwe nabii wa kimataifa, nimekuita uwe mfanyabiashara wa kimataifa, nimekuita uwe injinia wa kimataifa, lakini bado unaona kwamba nikitoka hapa, mbona sioni hiyo injinia wa kimataifa, na hiyo naenda wapi? Naenda wapi? Haleluya. Unasubiri mpaka uitwe kwanza kwenye injinia kimataifa ndio uelewe kwamba Mungu amesema na wewe. Mungu afanye kazi kwa staili hiyo. Nikakwambia imani tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Haleluya. Hatusubiri tuone ndio tumwamini Bwana. Tunaamini tu juu ya kile anachosema na sisi tunachukua hatua kabla hatujaona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikae na kusubiri mpaka uone magorofa ambayo unayaonaga kwenye ndoto ndio umwamini Bwana. Haleluya. Imani haifanyi kazi kwa staili hiyo. Imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lile neno ambalo Kristo ameliachia kwako, anataka uliamini kabla hujaona. Anataka uliamini kabla hujaona. Amekwambia nimekuita kuwa nabii wa kimataifa. Anza kutafuta namna ya kumtumikia Mungu. Nenda magotini mwambie Mungu, naanzaje? Naendaje kama nabii wako? Umeniita kuwa nabii, naanzaje? Nenda kajitenge, nenda mlimani kamtafute Bwana. Haleluya. Usipoteze muda. Kama amekwambia acha kazi, usipoteze muda. Unasema Mungu nitakulaje? Amekuleta duniani. Haleluya. Hujajileta mwenyewe. Yeye ndio atajua unakulaje, yeye ndio anajua utaishije. Tuliongea kwa marefu jana, siku ya jana. Tuliingia ndani sana. Kwa hiyo ukitaka kuelewa kwa mapana zaidi, nenda kasikilize somo lote la jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukasema hapa Geita kuna watu wengi sana ambao wako utumwani. Wengi. Nakwambia kuna watu wamefungua kwenye majumba ya watu humu. Kuna wachawi wamewafungia na watu hawaelewi kama wamefungiwa. Humu unaweza kuona nyumba nzuri kweli kweli. Unaweza kuona jengo ni zuri kweli kweli, lakini kuna watu wamefungiwa humo ndani, wako utumwani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikakwambia kabisa kwamba siku ya leo lazima tutatoa watu utumwani. Siku ya leo lazima watu watatolewa. Iwe ni mganga, iwe ni mchawi, tutapita kila mmoja baada ya mwingine, tutawatoa. Nyankumbu, Bwalala, sijui wapi, Katoma, tutaenda, mtakuja, tutaenda mgodini, tutaingia mpaka huko juu, tutaenda Nyanza kote, tutaenda mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima watu wa Mungu wamtumikie Bwana. Leo unapita kwenye shida mbalimbali, pengine unapita kwenye matatizo mbalimbali kwa sababu hujaanza kumtumikia Mungu. Nikwambia neno letu la mwaka huu linasema my position my life, nafasi yangu uzima wangu. Ukishajua nafasi yako, hiyo ndio uzima wako. Sehemu ambayo Mungu amekuweka utumike, hapo ndio ambapo maisha yako yote unatakiwa yawe hapo. Kila kitu ambacho unakihitaji kiko hapo. Haleluya. Yaani hata hizi ndoa, ndio maana huwa tunaambia usiingie kwenye ndoa kabla hujalijua kusudi lako. Hujajua nafasi yako unataka kuingia kwenye ndoa. Ndio maana unakuta ndoa nyingi baadaye mtu akishaokoka akiwa ndani ya ndoa anaanza kuteseka. Mwanamke hajui kuomba, mwanaume ndio Mungu kamshukia, mwanamke hamuelewi. Kwa sababu gani? Umeenda kukutana na mtu ambaye Mungu alikuwa hajawaweka pamoja, ila tu umeforce nini, miamko nini, hisia zikakuforce ukaingia kwa mtu ambaye hamkutakiwa kuambatana pamoja kwa sababu ya kusudi ulilobeba. Wewe ni nabii, una mwanamke injinia, mnaweza kufanyaje, kuambatanaje pamoja? Ndio maana saa hizi unakuta mtu anakwambia mtumishi, yaani Mungu ananipa maono mengi kweli kweli. Watu wanakuja wengi humu wanatuambia mtumishi, Mungu ananiambia mimi ni nabii, lakini mume wangu ndio yule haelewi, yaani yeye ni atukuzwe Baba, atukuzwe Mwana, atukuzwe Roho Mtakatifu. Anaelewa habari za unabii saa ngapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunakwambia single, wewe single lady, wewe single man, Hebu hakikisha kwanza unaijua nafasi yako. Sasa hivi hujaijua nafasi yako. Umeingia kwenye ndoa, ndoa imekuletea shida, ndio unaenda kumtafuta Mungu. Wakati unamtafuta Mungu, Mungu anakuambia mimi nimekuita huku. Haleluya. Ndio unaanza kung'ang'aa macho, alafu wengine anaamua tu kuachana na Mungu. Sababu anawaza nikiondoka hapa inakuaje? Unabaki huko katikati hujielewi. Hujielewi, huku ndoa inakutaka, huku Mungu anakutaka. Haleluya. Lakini tukiwaambia unaona kama hawa watumishi vipi, hawataki tuolewe, hawataki tuoe. Nani sasa mimi nitakuoa? Haleluya. Sisi tunakwambia ukweli. Si ndio? Tunakwambia ukweli ili uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna mtu asiyetaka mtu asiolewe. Hamna mtu asiyetaka mtu aoe. Labda kama ni mchawi au ni mganga au ni pepo. Lakini mtumishi wa Mungu anayejitambua, Mungu amekuita uje udestroy badala ya kujenga. Sisi tunakwambia ili uweze kuelewa juu ya maisha yako ya mbeleni. Tunaelewa, tumepita huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo watu wenyewe misimamo hamna. Umeshaingia kwenye ndoa, huna msimamo. Lila kukuta huko Mungu anakuambia nimekuita. Mara Yesu anakushukia, kila ukilala unaona Biblia. Kila ukilala unaona Biblia. Ukilala unaona mwanga mkali. Huna yani humu ndani hapaeleweki. Huna amani ndani. Lakini ndoa, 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 wewe tulia na Yesu kwanza. Haleluya. Jana nilikwambia hakuna maamuzi mazuri na makubwa katika maisha yako kama kukaa na Yesu, kutambua Yesu ni nani kwenye maisha yako. Huyo ndiye atakaye kuongoza kwenye hatua zako, sio ndoa. Chaki watu wanaponiangalia kwa hasira. Mimi nakwambia ukweli. Haleluya. Mwache Yesu, nenda kwenye ndoa. Kama mjaanza kuburuzana, unapigwa pua inatanuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuombee upigwe pua, lakini kaa na Yesu. Kaa na nani? Na Yesu. Yesu ndo anajua safari yako yote. Yaani safari yako yote. Wewe hutakiwi kuwa na wasiwasi. Kama maombi ya ndoa ulishayaomba mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa kaa mkao wa kupokea siku ya leo. Nikwambia kuna watu wana vitu vikubwa mahali hapa. Hamna mtu hata mmoja, yaani hata mdada wako wa kazi aliyeko nyumbani, iwe ni mkaka wa kazi au ni mdada wa kazi, Mungu amemleta kwa kusudi kubwa. Haleluya. Yaani wewe unatakiwa ukae naye tu kwa kumwangalia kwamba hebu ukishamaliza hapa kuna sehemu ambayo Mungu anakutaka uende. Tena mwambie anafanya maombi, piga maombi kama kuna sehemu Mungu anataka uende, nisije mimi nikawa na kuzuia hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamwona tu hapa eleweki, ukamwona sio msomi, lakini Mungu kaweka vitu vizito ndani yake. Mungu kaweka mambo mazito ndani yake. Na Mungu anatafuta vipumbavu aweze kujionyesha mbele za watu kwamba mimi ndiye Mungu ambaye naweza kumnyanyua mtu kutoka jaani na kumketisha pamoja na wakuu, na mnyanyua mnyonge kutoka jaani na kumketisha pamoja na wakuu. Haleluya. Kwa hiyo uko mahali hapa, lakini kuna kitu, kuna hazina ambazo Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Huwa nawaambia watu hata kama ni kuuza karanga, uza kwa muda. Hujaitwa kuuza karanga mtaani. Labda kama ni supplier wa karanga kwenye mataifa. Sio kuuza hizi karanga za 200 200 umelizika. Hizo ni za kuanzia tu kwenye safari yako ya kuelekea kwenye wokovu wako. Lakini usikae tu na yaani ndio maono yako kwamba mimi nitakuwa ni muuza karanga. Wewe maono gani ya hivyo? Mungu anasema, Yesu anasema, Paulo anasema tuyatafakari yaliyo juu. Haleluya. Sasa yaliyo juu ni madogo. Yaliyo juu ni ya kuuza karanga. Yaliyo juu ni makubwa. Mimi ndo naamini hivyo kwamba Mungu akitaka kutukuzwa lazima kuwe kuna vitu vizito vinafanyika kwenye dunia, kwamba Yesu anatukuzwa, Bwana anatukuzwa. Kuna mtu amefanya kitu hiki na hiki nini, kuna hazina ambayo Mungu ameweka ndani yake kubwa. Haleluya. Kwa hiyo unapokaa magotini mwambie Mungu, na mimi nataka kuyatafakari yaliyo juu. Hayo yaliyo juu ni yapi ambapo unasema Yesu ameketishwa mkono wa kuume kwa Mungu Baba. Yatafakarini yaliyo juu, ambapo Yesu ameketishwa. Haleluya. Mimi ndo natafakari hayo. Sitafakari yaliyo chini. Nikitafakari yaliyo chini nitawaza division zero niliyopata. Sitaenda popote. Kitafakari yaliyo juu nitaona yale maono ya Bwana anayonionyesha. Ananionyesha mbali sana. Ananionyesha pakubwa sana. Huyo ndio mimi ninayejijua, sio ile zero niliyoipata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokaa mahali hapa sio wewe unayojiona. Tambua ni yapi Mungu anataka, anasema na wewe. Kama hujajua mpaka sasa hivi, tunapoingia kwenye maombi hapa, mwambie Mungu nisaidie nijue. Haleluya. Kisha toka utumwani tu, Mungu anaanza kukufungua, utaelewa wewe ni nani. Nikwambia leo tutaendelea na kipengele cha unatokaje katika kutumikishwa na shetani. Unatokaje utumwani? Unatokaje utumwani? Moja, kwa njia ya wokovu. Tusome Matendo ya Mitume 16:23 mpaka 39.
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Huyu ni Paulo na Sila. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokamatwa wakapigwa mapigo mengi, alafu wakatupwa gerezani, wakawekwa kwenye kifungo, wasimtumikie Mungu, wasifanye chochote kinachohusiana na Mungu, alafu wakawekewa na walinzi. Tunapokuambia huko utumwani, kuna walinzi wako kwenye ulimwengu wa roho ambao wamewekwa ili wewe usiondoke. Leo tutaenda kushughulika na walinzi, alafu tutaingia kushughulika na walio watumwa walinzi, alafu tutakutoa. Haleluya. Endelea.
Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Anasema ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Kwa nini? Anasema panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kumwomba Mungu, Paulo na Sila na kumwimbia Mungu, tunapokuambia imba, unatakiwa kuimba katika roho na kweli, kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kumsifu Mungu ukiwa rohoni. Kuna vitu utakuta vinatokea kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu unapoimba unafanya ibada, you are worshiping. Haleluya. Anasema wakati wanaimba na wakati wanaomba na kuimba na kusifu, ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi. Haleluya. Tutakapoenda kuomba leo, mpaka tuone tetemeko limeshuka mahali hapa. Haleluya. Kwamba tunaingia kwenye kila sehemu kule, watatetemeshwa kweli kweli. Ehe, endelea.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Anasemaje? Anasema wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Haleluya. Kwa ili tuweze kutoka, jambo la kwanza kabisa ni kumwamini Bwana Yesu ili aweze kutuokoa sisi pamoja na nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza. Nikakwambia njia ya kwanza ya kutoka utumwani ni njia ya wokovu. Ndio hii Paulo anawaambia yule mlinzi. Mlinzi aliona hii ni hatari, ni tetemeko limetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka naye akaamua kusalenda kwa ajili ya lile tetemeko. Anamwambia Paulo, na mimi nifanyeje? Lakini Paulo anamwambia, mwamini Bwana Yesu utaokoka wewe na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama hujaokoka mahali hapa leo, tunapokuja kuongoza sala ya toba, tutaongoza watu sala ya toba kabla hatujaingia kwenye maombi. Hakikisha unakuja mahali hapa uokoke kwanza, umwamini Bwana Yesu kwanza, kwamba yeye ndiye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yaani yeye ndiyo mkombozi wako, yeye ndio wokovu wako. Hamna sehemu nyingine ambayo unaweza kupata msaada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa utumwani kuna Bwana kule. Sasa Bwana Yesu yule ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Ni Mungu wa nini? Wa miungu. Ni mfalme wa nini? Wa wafalme. Kwa hiyo unapokuwa utumwani kuna wafalme huko waliokushikilia. Kuna miungu huko iliyokushikilia, kuna mabwana huko waliokushikilia. Sasa tunataka tukutoe kule, lazima awepo Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, ambaye anakuwa juu ya wale waliokushikilia, aweze kukutoa kule. Haleluya. Ndio huyo ambaye tunaambia tufanye nini? Tumwamini, tumkubali kwenye maisha yetu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, atusaidie sisi na nyumba zetu, yaani mimi na wewe na wale wengine. Endelea.
Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo.
Luka 36.
Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makadhi wametuma watu ili mfunguliwe, basi sasa tokeni nje, enendeni zenu kwa amani. Paulo akawaambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi. Tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri, sivyo? Lakini na waje wenyewe wakatutoe. Wakubwa wa askari wakaja wakawasihi, na alipokwisha kuwatoa nje, wakawaomba watoke katika mji ule.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaona ni jinsi gani wokovu, ni jinsi gani Paulo na Sila walimwamini Yesu, wakaomba kwa imani, wakaimba. Yaani unajua uko sehemu unapitia kwenye changamoto, lakini zile changamoto hazikusumbui. Kwa sababu gani? Kuna unayemwamini, yupo ambaye unajua mimi huyu ndio uhakika wangu kwenye maisha. Ndio maana nakwambia kwa sisi hatuamini kwenye pesa, sisi hatuamini kwenye connection za wanadamu, sisi hatuamini kwenye vitu vya duniani, sisi tunamwamini Yesu. Haleluya. Yesu yeye ndiye anaye provide. Akitupa sisi tunasema asante, lakini imani yetu bado iko pale pale, katika shida, katika dhiki, katika raha, atabaki kuwa Bwana wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho alichokufanya kina Paulo hapa. Wamepelekwa, lakini bado imani yao iko kwa Bwana. Wanaimba, wanaomba, na Bwana akaachilia nguvu, tetemeko likatoka pale, milango ikafunguka. Hamna aliyefungua, hayupo aliyefungua, ni Mungu mwenyewe alishuka akafungua milango ya gerezani. Kwa hiyo siku ya leo sisi tunamwamini Yesu ndio anayeenda kufungua milango ya gerezani. Watu watatolewa utumwani, haijalishi wameweka koki za namna gani, leo zinaachia kwa jina la Yesu. Haleluya. Hapo kwenye njia ya wokovu unaweza kuandika Waebrania sura ya 2 mstari wa 4 na 15, utasoma nyumbani. Marko sura ya 5 na mstari wa 6, na hiyo unaweza ukaandika, utasoma kama reference na pia itakusaidia kuweza kujua zaidi. Jana tulisoma juu ya yule kijana ambaye alikuwa na mapepo 2000 yanamtesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulisoma kwenye ile Marko sura ya 5. Na tulipoona Yesu amefika pale kwa yule kijana akiwa wapi? Makaburini. Nikwambia huyu kijana ni kwa hali ya kawaida ni mzima, lakini roho yake imekufa, yuko utumwani. Ukisoma Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho, utaona ni jinsi gani huyu kijana aliteswa na mapepo kwa miaka mingi. Alikuwa na mapepo 2000. Yesu mpaka akayaamuru yaende kwenye nguruwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kijana alikuwa anaishi makaburini kwa miaka mingi, anaishi makaburini. Watu wanapita wanamuona tu kama ana afya ya akili, kama ambavyo unaona watu wenye afya ya akili wengine. Unakuta ni mapepo tu yamewapeleka kule majalalani, unakuta ni mapepo tu yamewapeleka makaburini. Nimekwambia makaburini ni sehemu ya wafu. Huyu kijana kwenye ulimwengu wa roho kafa, kapelekwa makaburini. Haleluya. Ndio maana unamwona anaishi kule. Kule kwenye ulimwengu wa roho ndio sehemu yake sahihi waliomteka. Yaani huku ndio sehemu yako sahihi unayotakiwa kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa kwenye maombi ya prayer marathon, wakati naanza, Mungu akanifunulia kwenye maono, akanionyesha ndugu yangu mmoja yuko makaburini. Kwenye hali ya kawaida anatembea, unamwona barabarani, Yuko tu anatembea barabarani kwenye hali ya kawaida ya kimwili. Unaweza mkasalimiana vizuri. Habari, unaendeleaje? Naendelea vizuri, maisha mazuri tu. Nipo. Haleluya. Lakini Mungu akanionyesha kwa maono, kwenye maono yuko makaburini. Alafu amepakwa pakwa madude meupe. Madude meupe kama yale ambayo wanapakwa nani? Misukule au waganga wale wanapakaga pakaga kama poda poda hazieleweki zile. Alafu amepauka huku haeleweki, mchafu, mtenda unamtoka. Kaburi liko hapa, yeye yuko kwa pembeni. Hajielewi, hata uite vipi haelewiki. Kipindi hiko mimi ndo naanza sasa na kulia wokovu. Nilipomwona nikaanza kulia tu. Mungu ananiambia unalia nini? Amka omba. Kama leo hapa naliaga tu, uingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambayo hapa kuna watu wanatembea lakini wako makaburini. Haleluya. Kama sio wewe ndugu yako naye unaweza kumjua. Unaweza kuwa yuko nyumbani unamwona, kuna wengine unaona kama wana matatizo ya afya akili, mko nao nyumbani. Na nikwambia Geita hapa kuna mchezo wa watoto kuchezewa afya za akili. Mtu alikuwa anafanya vizuri kaenda mpaka chuo, lakini baada ya muda kachezewa, hajielewi. Sasa ukikutana naye barabarani pale unamwona huyu naye anatusumbua, yaani unaweza kuomba hata afe. Kumbe mwenzako amepelekwa wapi? Makaburini. Kwenye ulimwengu wa roho anaishi huko, anaenda huko, ndio maisha yake yako huko. Na ndio maana tunapaswa kuomba ili tujue Mungu atufunulie hawa watu wanakuwa wako sehemu gani, ndugu zetu waliofungwa wako sehemu gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza hapa, inawezekana na wewe uko sehemu hata majalalani. Ndio saa nyingine unaweza kusema mbona kama nasikia akili kama ina, mbona kama nataka kuchanganyikiwa, mbona kama nataka kuchanganyikiwa. Majalalani kwenye ulimwengu wa roho huko huko. Haleluya. Umewekwa kwenye utumwa ili usimtumikie Mungu, lakini kiuhalisia kabisa Mungu akikufungua wewe ni mtu mkubwa. Tunamwona huyu jamaa, huyu kijana ambaye alikuwa na mapepo 2000 anaishi makaburini. Alipomwona Yesu akamsujudia, yale mapepo yakamsujudia. Haleluya. Leo nakwambia wachawi watamsujudia Bwana Yesu. Asiyemsujudia tunapiga na kufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asiyetambua Yesu kwani Bwana tunamaliza. Haleluya. Yaani wote waliowakamata hataki kuachia, tunakataa. Huyu kijana Yesu alipokemea yale mapepo na kuyaondoa, akaenda kupiga injili Dekapoli. Ukisoma Marko sura ya 5 utaona maelezo yote. Akaenda kupiga injili na akastaajabisha watu. Biblia inasema Mungu amekuleta duniani ili ustajabishe dunia. Mungu amekuleta duniani ili ustajabishe Geita. Huko tu umekaa ovyo ovyo. Haleluya. Leo lazima utoke utumwani ili dunia itambue, ili Geita itambue. Nimekwambia hapa Geita huu ni mkoa una migodi, alafu maisha ya watu wa Geita hayaeleweki, Geita yenyewe haieleweki, hamna maendeleo. Haleluya. Tumeenda South Africa hapo Cape Town tu. Pale kuna madini sijui kuna nini, lakini maisha ni mazuri pale. Watu wameendelea. Haleluya. Tofauti yani leo mimi nina uhakika mtu akitoka kule akija huko anaweza kaa anashangaa. Sema na migodi. Nchi kule za nje ndio maana akija tunafanywa kama watumwa, yani ukipelekwa kule mgodini unakuwa kama mtumwa, ila hela tu inakufanya uone kama mimi milioni 20, milioni 5, milioni 3. Hey! Haleluya. Mzungu asikuendeshe. Umesikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Funguka ufahamu wako. Funguka nini? Ufahamu wako. Mimi nakataa kuendeshwa na mtu yoyote. Ninakataa kwa jina la Yesu. Sitaendeshwa na mwanadamu. Yesu peke yake ndio atakayenipelekesha, kwa sababu yeye ni mimi ndio mtumwa kwa Yesu. Mimi ni mfungwa wa Kristo. Paulo alisema mimi ni mfungwa wa Kristo. Beatrice anasema mimi ni mfungwa wa Yesu. Sio mfungwa wa mzungu mimi, sio mfungwa wa mwanadamu mimi, ni mfungwa wa Yesu peke yake. Haleluya. Nitaenda Marekani wataelewa mimi ni mfungwa wa Yesu. Sasa hivi uelewi, lakini ndo nakwambia utaelewa. Mimi nishatolewa utumwani siku nyingi. Haleluya. Siko utumwani, niko namtumikia Mungu aliye hai. Mungu awafungue mtoke mwilini mje rohoni ili tuelewane. Haleluya.
Pointi ya pili ya kukutoa kwenye utumwa. Andika, atakuagizia malaika. Atakuagizia malaika zake. Zaburi sura ya 91 mstari wa 11 na 12.
Tasoma. Mikononi mwao, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Zaburi
Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa malaika wanaweza wakaagizwa na sehemu yoyote, yani sisi tumepewa mandate. Haleluya. Ya kwamba tuwatumie malaika popote pale wanapohitajika. Tuna uwezo wa kumwambia malaika pita kwenye sehemu zote, kwenye madhabahu zote za kichawi, pita, nyofoa watu wako, nyofoa watu wa Mungu, nyofoa watu wa Mungu. Tunaagiza malaika wakutoe kule, au wewe mwenyewe unatuma malaika wakutoe kule. Anasema mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Haleluya. Hao ni malaika. Sasa watu wengine wako wanatembea waelewe yani, lakini malaika wameachiliwa kwamba unapomtumia anaenda anasawazisha vitu, anaweza kupigana vita yako. Haleluya. Uko kwenye vita unasema naachilia malaika, malaika pita, pita, pika, pita na upanga, pita na nini. Wanapita, wanapiga, wanasubiri amri yako. Usipoamrisha hawafanyi chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 3 mpaka 11, tusome haraka haraka.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo, kisha akamwambia, jivike nguo yako kanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na alipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona malaika Bwana ametuma malaika waende wakamtoe nani? Waende wakamtoe nani? Petro akiwa gerezani amefungwa na minyororo, lakini malaika walipofika pale wamemshtua Petro, wakamwambia asimame, minyororo ikaachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakamtoa mpaka gerezani. Petro anasema alikuwa anahisi kama ni maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufahamu ulipokuja akajua kwamba kumbe Bwana ametuma malaika wake waweze kunitoa wapi? Gerezani. Kwa hiyo siku ya leo tutakapoingia kwenye maombi, tuna uwezo wa kutumia malaika kuja kwenda kuwatoa watu walioko utumwani, kwenda kukutoa wewe kutoka utumwani. Tutaachilia malaika sehemu zozote walipokufunga, wakaachie minyororo, wakafungue minyororo, magereza zifunguke na malaika wakutoe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kabisa. Unapomwagiza malaika anaenda. Nimekwambia wewe ambaye una Yesu ndani yako, una mamlaka umepewa, umesimama kama kuhani na kama mfalme. Haleluya. Kwa hiyo unayo mamlaka ya kusimama kwa ajili ya mwingine, lakini unayo mamlaka ya kuamuru jambo. Mfalme akiamuru lazima kitu kiitikiwe. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunaamuru kwa mamlaka ya nani? Ya Yesu, kwamba yule aliyeko ndani yetu ndiye tunayemtumia kuamuru malaika wakakutoe utumwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuamuru kwa nguvu zetu sisi.
Sisi sio kitu, lakini tunaamuru kwa nguvu, kwa mamlaka ya nani? Ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amina. Pointi ya tatu, kwa mkono ulionyoshwa. Sema utatolewa utumwani kwa mkono ulionyoshwa. Kutoka sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7.
Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Misri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa ukuu mkubwa. Nami nitawatoeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatoaye mtoke chini ya mizigo ya Wamisri.
Anasema basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Misri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa. Anasema nami nitawatwaeni kuwa watu wangu. Anaposema kuwa watu wangu, ina maana mtumikie yeye, yani awe Mungu wako. Haleluya. Anasema nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatoae mtoke chini ya mizigo ya Misri. Yaani yeye anaingilia kati. Kama kuna miungu ile mingine, anaipa taarifa kabisa kwamba mimi ndio Mungu wa hawa. Haleluya. Ile miungu iweze kutii, iweze kusikia. Na anakupa taarifa kwamba nimekutoa mimi wewe. Kwa hiyo kuanzia leo nitambue mimi kwamba ndio nani? Mungu wako. Kwa ana uwezo wa kukutoa kwa mkono wake. Ndio maana anasema unaweza ukatolewa kwa mkono wa Bwana. Akanyoosha mkono wake na akakutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo alivyofanya kwa wana wa Israeli. Anasema amenyoosha mkono wake kuwatoa Misri. Kwa hiyo tunapoomba unaweza kutumia mkono wa Bwana. Bwana, kwa mkono wako ninajitoa utumwani. Kwa mkono wako tunawatoa utumwani. Yeye sasa Mungu mwenyewe kwa nguvu na uwezo wa mkono wake ndio utakaoenda kukuvuta na kukutoa utumwani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusomee Kutoka sura ya 14 24 mpaka 28 haraka haraka. Kutoka sura ya 14 mstari wa 24.
Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Misri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao, hakusalia hata mtu mmoja.
Unaona eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Yaani Wamisri wakati wanawafuatilia wana wa Israeli wakiwa na magari yao na farasi zao, Mungu akayaondoa magurudumu yao yakawa na uzito kwamba wasiweze kwenda kwa spidi, ili wana wa Israeli wapite kwenye ile bahari ambayo Mungu ameipasua. Na wakapita. Walipopita, Mungu akamwambia Musa anyanyue mkono wake. Alipoweka mkono wake, maji yale yakarudi yakawafunikiza wa Misri wote wakaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyo ndio Mungu ambaye anaenda kufanya siku ya leo Geita hapa. Waje na magari, waje na ungo, vyote vinateketea. Haleluya. Vyote vinasawazishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu zao zote za kichawi leo zinateketea. Haleluya. Na hapo Mungu anakuwa ameshatutoa utumwani. Alafu tunawateketeza madhabahu zao na wao wenyewe tunawamaliza. Wangapi wanaamini katika hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani siku ya leo ni wewe mwenyewe kujiandaa. Haleluya. Leo ni wewe mwenyewe kufanya nini? Kujiandaa. Moto lazima uwake. Watu lazima watoke. Nikwambia mimi nilihudhuria gathering siku ya kwanza tu, maisha yangu yakabadilika kuanzia hiyo siku.
Nikatoka utumwani kuanzia hiyo siku. Kwa hiyo ninaamini mimi siku ya leo kuna watu wanatoka hapa. Kama ni mmoja wapo, nyosha mkono juu. Bwana achukue huo mkono kwamba huyu leo lazima atoke. Huyu leo lazima atoke. Karapashata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani yako usiseme, yani lazima uwe tayari. Uwe tayari kwa nini? Kwa lolote linalokuja. Tunaweza tukaomba hapa, ukashangaa kesho unaenda ofisini unakutana na barua ya zinaitwa barua za nini? Za kuachishwa kazi. Kwa Kiingereza? Kwa Kiingereza? Termination. Ni mgodi ni nini? Wazungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakutana na termination letter. Tumeomba hapa, usije ukasema watumishi jamani, yale maombi ya jana mimi nimekutana na termination letter jamani watumishi, mbona hali yangu ni mbaya, sielewi mimi ni nini. Mungu hawezi akakupeleka akakutoa utumwani bila kufanya kitu. Haleluya. Yaani kama uko sehemu, kama unafanya ofisi ambayo sio ya kwako, ina maana uko utumwani. Si lazima utoke. Si lazima utoke. Kwa hiyo ukikutana termination letter mwambie niseme nini? Siwezi kueleza. Baba nina kushukuru. Si ndio? Haleluya. Kuna watu bado mioyo yao mizito. Mtumishi uje uwafundishe hili somo. Haleluya. Wale ambao mioyo mizito mtabaki utumwani. Hakikisha moyo wako unakuwa nini? Mwepesi, yani kwamba Mungu niko tayari kwa lolote. Yaani bora mradi mimi nimetoka utumwani, nimekuja kuchagua wewe, unipeleke unapotaka nikafanye nikutumikie. Ukifunguka utamjua Mungu. Ukifunguka utamuelewa Mungu. Mungu anazungumza na sisi mambo makubwa. Mungu anazungumza na sisi vitu vizito. Wakati tuko utumwani tulikuwa hatuvielewi hivi vitu, tulikuwa hatuvijui hivi vitu. Lakini baada ya kutoka utumwani leo ndio tunamuelewa Bwana. Tunajua Bwana kwamba kumbe anatuwazia yaliyo mema sawa na neno lake. Mawazo yake yako juu zaidi ya mawazo yetu. Haleluya. Njia zake ziko juu zaidi ya njia zetu. Haleluya. Kwa unapokutana na termination letter, njia ya Bwana ni juu zaidi ya kwako. Shukuru Bwana. Huyo ndio baba yetu. Huyo ndio tunayemtumikia. Yaani usianze kuwaza. Ukishaanza kuwaza tu umemshusha. Umemshusha. Haleluya. Alafu Mungu, sijui nizungumze lugha gani hapa. Mungu hatafutwi kwa pesa. Haleluya. Yaani usiseme mimi nimemwona Bwana kwa sababu nimepata milioni 3 kwenye kazi, kuna ajira ya milioni 3, kuna ajira ya milioni 4. Mungu anatazama moyo wako. Haleluya. Mungu anataka moyo, sio pesa. Yaani kuna mtu ambaye akiona kuna ajira hapo milioni 5, alafu Mungu anamtaka awe hapa hivi. Huko anapewa 20,000, kule kuna ajira milioni 5. Yeye jicho lake liko kwenye milioni 5, aliko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko kwenye milioni 5, sio kwa Mungu. Mungu wetu hayuko hivyo. Haleluya. Yaani Mungu wetu hayuko hivyo. Mungu anataka ukubaliane naye kwenye situation yoyote ile atakayokupitisha. Anataka moyo wako. Yaani usimpende Mungu kwa sababu umeona pesa. Usimpende Mungu kwa sababu umeona mafanikio. Mungu anataka umkubali katika shida, katika raha. Na ndio maana tukiwasoma kina Ibrahim, unaona Ibrahim amekuwa tayari kumtoa mtoto wake. Mungu anasema kwa Ibrahim, anamwambia Ibrahim kwamba usimuue Isaka. Anamfurahia kwa sababu gani? Anasema usimfanye chochote, usimuue Isaka. Nimefurahi kwa sababu hujanizuilia mwanao umpendaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nimefurahi kwa sababu gani? Hujanizuilia. Hujanizuilia. Mungu anatafuta muda wako, usimzuilie. Mungu anatafuta chochote kile kinachohusiana na wewe, usimzuilie.
Haleluya. Yaani usiseme mimi nataka niende kwenye milioni 5. Yaani milioni 5 ndio inakuzuia wewe kumtumikia Bwana. Something is wrong here. Mwambie Yesu nisaidie niwe rohoni, nisiwe mwili. Haleluya. Kwa sababu shetani anatuangamiza na mapesa haya. Anatuangamiza na vitu vya machoni. Lakini hatutaki kuona mambo ya rohoni ambayo ndio yani yale ndio mazito kuliko haya ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani usije ukachanganyikiwa na milioni 3 ya mgodini. Usije ukachanganyikiwa na milioni 20 unaopewa mgodini. I'm telling you the truth. Hazina za Mungu zilizo ndani yako ni kubwa kuliko zile pesa ulizokuwa unapewa hapo mgodini. Hazina ulizoweka Mungu ndani yako ni kubwa kuliko pesa yoyote ile unayopewa sehemu yoyote ile. Ukiamua kukaa na Bwana, ukiamua kumtumikia Mungu, utakuja kutushuhudia leo. Utakuja kutushuhudia. Mimi hapa nimehangaika kutafuta kazi, nimehangaika kweli kweli, nahangaika kutafuta ajira huku nipate tu pesa ya kula, nipate pesa ya kumvalisha mtoto, ya kumpa kitu mtoto. Lakini Mungu ninaamini kabisa, ndio maana alikuwa anazuia, kwa sababu alijua kabisa wewe, mimi sijakuita hizo sehemu. Lakini leo Mungu ananivisha, Mungu ananilisha, Mungu ndio kila kitu kwangu. Nikipiga hapa magoti naelewa. Haleluya. Naelewa. Mimi naelewa Yesu alikonitoa. Naelewa Yesu ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Yaani bila Yesu nimepotea. Sio zile story story za kusema Yesu ndio kila kitu. Kwa sababu gani? Umeona milioni 5? Sisi hata hatujaona hela, hatujaona chochote. Yesu ndio kila kitu kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio na hicho unachotakiwa kuwa nacho wewe mwana wa Mungu. Kabla hujaanza kuangalia mafanikio, kabla hujaanza kuangalia kitu chochote, mtazame Yesu. Ng'ang'ana na Yesu. Jana niliwaambia ni jinsi gani ambavyo Mungu anatutetea kwenye huduma. Mungu anatupigania. Kuna huduma, vyombo tu hivi ambavyo tumekuwa tukivitangaza, milioni 63. Watu wanakaa miaka na miaka havipatikani, lakini leo tunakwambia Bwana amemaliza kazi. Milioni 63 imepatikana, vyombo viko muda wowote vinakuja Tanzania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatuwazi kuhusu mwanadamu, hatuwazi kuhusu nani, sisi tunawaza kuhusu Mungu. Haleluya. Yaani hata kama watu wataongea hiyo huduma achaneni nayo, hiyo huduma sijui ya kipepo, sisi tuko na Bwana. Na Bwana anatenda, na Bwana anafanya, na anatuonyesha maono ya mbele yetu. Tunaona tuko sehemu kubwa sana, tunajiona tuko mbali sana. You just see and watch God how it's going to do something in this ministry. Haleluya. Tunamwamini Bwana. Sasa leo tungekaa tunakumbatia vyeti vyetu. Viko mtumishi huyu hapa na cheti chake cha masters kiko ndani. Mimi na cheti changu kiko huko ndani. Lakini hamna lolote. Haleluya. Ndio maana mara nyingi sana mimi napenda kuongelea. Yaani siogopi mtu ana PhD, siogopi mtu ana masters, siogopi mtu ana certificate. I don't fear. Mimi natazama mtu ambaye amemwamini Yesu, ana hazina ndani yake ambazo Mungu ameamua kuzidhihirisha ndani ya dunia hii. Haunitesi mimi na PhD yako, haunitesi mimi na masters yako, haunitesi mimi na certificate yako. Ninatazama hazina ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hiyo ndio tunataka ionekane ili Bwana atukuzwe. Karapashata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiende kitambi mbele. Nini na PhD? Haiwezi kufikisha popote. Wamekufa nakwambia watu. Na PhD zao mle kwenye ndege wamekufa. Na madaktari wamo. Haleluya. Madaktari si wamekufa mle. Sasa kama wewe ni daktari huko mahali hapa, mwambie Bwana, mimi kuanzia leo siangalii udaktari wangu na kuangalia wewe. Kwa sababu mtu anaweza akasema nimespecialize miaka 10, nimespecialize miaka 6 wa India. Sisi hatutaki kujua kuhusu India. Sisi tunataka kujua Bwana ameweka vitu gani ndani yako. Haleluya. Hivyo ndio vinavyoleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mimi nashangaa Napoona unajua kuna watumishi wa Mungu wengine wakipanda wanaanza kusema mimi nimesoma, nimeenda sijui Canada, nimeenda sijui Marekani, nimesoma sijui wapi. Haleluya. Hayatuhusu hayo, sisi tunataka kuona nini hazina ambayo Mungu ameweka ndani yako ni ipi? Uwe umesoma haujasoma. Yesu sisi tunajua anaweza kumnyanyua mtu ambaye hajasoma akafanya mambo makubwa, aliyesoma akafanya mambo makubwa. Kwa hiyo umeenda Marekani, huko Tanzania, haituhusu. Piga neno la Bwana tuone matokeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufundisha ili usije ukavimba mtaani na PhD. Haleluya. Na kufundisha kabisa ili usije ukavimba mtaani na cheti cha ualimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wako utumwani na PhD zao, wamo wamefungwa kwenye majumba huko. Wanateseka huko. Hawajaanza kumtumikia Mungu. Lakini wako wamefungwa kwenye majumba mbalimbali. Siku ya leo una miaka 20, wewe una miaka 30, wewe una miaka 50, wewe una miaka 60, wewe una miaka 70. Utatoka na utaanza kumtumikia Mungu. Haleluya. Amina.
Piga makofi kwa Yesu. Ongeza, hayamtoshi Yesu, hayamtoshi kabisa. You can do better. Ongeza, ongeza, ongeza makofi kwa ajili yake. Wangapi wameelewa neno vizuri kabisa? Dada naona anatabasamu. Uko tayari kutoka utumwani au ulishatoka tayari? Au uko ndo unavuka pale kwenye bahari ya Shamu? Amen. Haleluya. Wangapi wako tayari kutoka utumwani kabisa? Na ukatoke leo kwa jina la Yesu. Leo tumesema tunaenda kutoka. Tena hatutoki sisi wenyewe. Tunatoka na kina nani? Na kina nani tena? Na kina nani tena? Na kondoo zetu na mbuzi zetu na kila kitu chetu. Tena sio hivyo tu. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nendeni mkatake hazina kutoka kina nani? Kutoka kwa Wamisri. Waambieni leta, leta. Wale waliokufunga wale, unawaambia leta hazina, leta hazina, leta hazina. Tena Mungu akasema nimewafanya wao wape hizo hazina. Kwa hiyo hamtatoka nyinyi tu na ng'ombe zenu na kondoo zenu, lakini na hazina za wale watu wa Misri mtatoka nazo. Amen. Wangapi wanaamini? Ya, unajua kuna namna mtu anaweza akawa amini anasema mtumishi anaongea vitu gani hivi? Na hazina zao tena. Amini. Amen. Haleluya. Amen. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri sana. Mimi nimeona limeisha mapema. Nilikuwa natamani mtumishi aendelee kufundisha. Amen. Amina. Basi tumshukuru Mungu.
Tuombe. Asante Bwana Yesu, asante Baba yetu.
Mungu wetu na Baba yetu, tumesema asante, tunakupenda.
Riko shatarabobo sikara.
Asante.
Anachia, tunamvuta miguu yake, tunamtoa, tunamtoa losa haya hapa, tunatoa utumwani, utumwani, tapika, tapika kila alicholishwa, kila mapando,